Baada ya kumalizika michuano ya CHAN, sasa hivi timu ya taifa Kenya imegeukia michuano ya kufuzu kombe la dunia la mwaka ujao. Je, timu ya taifa Kenya chini ya kocha mkuu Benni McCarthy imejiandaa vipi na kujiandaa hapa uwanjani Utalii Grounds, Nairobi, Kenya?
It's always impossible and very difficult to select players, and especially after we've just had such an amazing CHAN tournament, which I still regret us going out in the quarterfinals against Madagascar, because I think it was there for the taking. So the boys have done incredibly well, and I was very tempted to almost select everybody, the whole CHAN squad, to the internationals, but I don't think that would be fair on the European players, the players that plays abroad, because they as Kenyan as everybody else, and I think they do the best that they can with their respective clubs, and they work hard, and they also expect to be selected when they perform well for their teams to be part of the national team. So I had to kind of balance the books. So I based on just on the players and the positions where they play.
7 kati ya wachezaji 10 wanaocheza ligi za kimataifa nje ya Kenya wamewasili kambini mwa Harambee Stars tayari wakiongozwa na nahodha Michael Ogada Olunga, ila kufikia sasa wangali kuwasili kambini mwa Harambee Stars Emmanuel Osoro, Timothy Ouma pamoja na Willy Lenkupai. Harambee Stars kwenye kundi la kufuzu kombe la dunia ipo nafasi ya 4 kwa alama 6. Nahodha wa timu ya taifa ya Kenya Michael Ogada Olunga ameeleza kuhusu kambi yao ya maandalizi.
About the Gambia game, of course, you saw how the first leg went. It's a good team. It's a team with also quality players. So it was a difficult game, and we expect the same kind of performance from them. But right now, the team is in good spirits. The players are motivated. The fans are really gearing up to support us. And I believe we are going to replicate a good performance like you saw in CHAN.
Baada ya kucheza na Gambia Ijumaa hii uwanjani Kasarani, Harambee Stars itacheza na Ushelisheli Jumanne wiki ijayo. Je, nani atafuzu michuano ya kombe la dunia?